Jina langu naitwa Juma Mbahuzi. Ni kijana mwenye umri wa miaka 28. Naipenda sana furaha, naipenda na amani pia. Siku hiyo nilikuwa tu katika kufurahisha nafsi na moyo wangu, na wala sikujua kwamba ndiyo siku ambayo nimeanza kujenga msingi wa nyumba yangu, nyumba ya mapenzi. Tazama Mungu wangu alivyo hodari kwenye kugonganisha matukio. Ilikuja kama ajali. Ameingiaje msichana mzuri kwenye simu yangu? Na mbona wakati napiga sikufanikiwa kumuona? Angalia moyo sasa unaanza kuzungumza. Basi sikutaka kupoteza muda, haraka nikaweza kujongea eneo lile. Nashukuru Mungu, mapigo yangu yalikuwa baada ya kuona sura ya yule binti, lakini kuna kitu kilinistaajabisha sana. Ina maana huyu binti ni ombaomba? Mbona hafanani? Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa muonekano wake sikutaraji kama angalikuwa anafanya shughuli kama hii. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, nimevutiwa sana na yule binti, lakini nitaanzaje kumwambia kilicho moyoni mwangu? Labda nijaribu kumwambia kwamba mbona nahisi kama vile hatonielewa. Nikapata wazo, akili yangu ilinituma kufanya jambo. Kusema ukweli, niliwaza kwa kina sana kufikiria ni vipi naweza kufikisha ujumbe ambao hautokuwa na madhara yoyote. Lakini nashukuru, baadaye nilipata majibu sahihi.
Mazoezi yote niliyofanya na maandalizi yote, nimeambulia kukimbiwa bila majibu yoyote. Nilipatwa na aibu sana, aibu isiyo na kifani. Na siku hiyo ndipo moyo wangu ulistaajabishwa sana baada ya kugundua kumbe binti yule ana ulemavu wa macho. Na hii imenithibitishia baada ya kuona akipapasia fimbo yake kumuongoza. Lakini sikukata tamaa. Katika maisha yangu sidhani kama itatokea siku nikaisahau siku hii. Ni siku ambayo ilinipa maswali mengi sana. Ni siku ambayo ilinipa wakati mgumu sana. Ilikuwa ni kama kawaida na mazoea yangu. Nikifika maeneo hayo basi namkuta binti kipofu. Lakini leo imekuwa tofauti sana. Nimefika na wala sikufanikiwa kumkuta. Tazama maswali niliyokuwa nayo. Nimemuuzi? Huenda labda nimekuwa msumbufu kwake, naye akaamua kuhama eneo la kufanya kazi zake. Lakini kwa nini anikimbie angali mimi nampenda kwa dhati? Muda mwingine nikawa najisemea mwenyewe kimoyomoyo, labda amechelewa tu, lakini atakuja. Nilikuwa naogopa hata kujipa dakika moja kuondoka eneo lile. Niliamini kwamba huenda dakika moja hiyo ataitumia yeye kufika na kuondoka. Kilichoniuma zaidi, mvua ilinyesha sana siku hiyo. Nikawa nawaza hali yake, nani atakayekuwa msaada wake? Ama kweli kupenda upofu. Nami nimekuwa kipofu sasa. Mvua ilininyeshea wala sikuhisi baridi. Badala yake nilijikuta nina nguvu kila muda unavyozidi kwenda. Matumaini yangu yalikuwa yanakuja mara tu nikimkumbuka binti kipofu. Tumefundishwa kutokata tamaa, na hii dhana inadumu sana kwenye moyo wangu. Basi kwangu ilikuwa kama mchezo tu. Kila baada ya siku huwa nakwenda kutembelea eneo lile nikiwa na matumaini ya kwamba siku moja nitamuona binti kipofu. Lakini hii imekuja kwangu kama ndoto tena. La haula, kwa mara nyingine tena nakutana na binti kipofu. Sasa hapo ndipo nilipogundua kuna nguvu ya mapenzi ilikuwa inaishi ndani yangu. Japo sikuwa na makubaliano naye ya aina yoyote, nikajikuta napata ujasiri na utashi wa kuingia katika maungo yake. Nilimkumbatia kwa huba.
Nilikuwa naishi na imani ipo siku utakuja, kwani kwa upendo na mapenzi ulionidhihirishia Nimeamini wewe ni mwanaume bora kwangu. Na kwa kipindi chote ulichokuwa umenikosa, nilikuwa nipo kwenye matibabu. Ninakushukuru kwa kuwa wewe pia ni mmoja kati ya watu walionichangia katika matibabu yangu. Nakupenda sana, Amin, nakupenda.
Tujifunze. Subira ni nguzo muhimu sana katika maisha ya mahusiano. Usihadaike kwa madhaifu ya mwenza wako. Huenda Mungu anafanya daraja la kukupitisha kukufikisha pale kwenye amani ya kudumu.